Nikukaribishe mtazamaji wa Nyanga Sports TV ambapo moja kwa moja tupo katika viwanja vya Mao Zedong, na hapa leo kumeweza kushuka timu mbili dimbani, ni kati ya Usolo Magic dhidi ya Millennium. Tupo katika mwendelezo wa mchezo wa mpira wa kikapu. Kama nilivyokuambia hapo awali, nipo na wachezaji wa timu hizi zote mbili, tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwao. Habari yenu kwanza?
Nzuri sana. Nashukuru.
Sawa. Tunauzungumziaje ama tunautazamaje mchezo wenu huu wa leo kwenu, kwa sababu tunaona nyote mmeweza kutumia nguvu ili kuweza kufanikisha kuwin hii game?
Kwa jina naitwa Khalid Talha Mohamed, ni captain wa Millennium. Kwa kweli mchezo ulikuwa mzito, na ukiangalia hasa sote ni vijana, tuna nguvu, tuna pumzi. Kilichotufanya sisi tushinde kwa kweli ni technique ambazo tunazofanyia mazoezi, na wenzetu tumeona kwamba wapo weak kidogo katika kupush mpira, ndio maana tukaamua kucheza defense nzuri na tukajaribu kucheza offense kwa uzuri zaidi ambavyo kama vile tulivyofahamishwa na kocha wetu.
Sawa, tuje kwako captain. Kwako unazungumzaje mchezo wa leo? Kama tulivyoona kuna baadhi ya madhaifu ambayo yamefanyika katika mchezo huu kwenu.
Okay, kwa jina naitwa Salim Bakari Amani kutoka timu ya Usolo, ni captain. Kwa mujibu wa mchezo wa leo tumejikaza, na kutokana na uandaaji wetu wa timu uko wiki kidogo, kwa sababu muda mrefu hatujakutana pamoja, kwa hiyo communication ya uwanjani inakuwa ni ndogo. Tunacheza kutumia na uzoefu wetu, kila mtu anacheza anavyojua yeye tu.
Sawa, labda tuje kwenye maandalizi kwenu yalikuwa yapoje? Mlianza kufanya mazoezi kabla ama baada ya ratiba kuanza kutoka?
Baada ya ratiba kutoka.
Sawa, tuje kwako captain. Kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Sawa, hili unaweza kutuambia sasa mmejipangaje kwa ajili ya maandalizi ya mchezo mwingine unaofuata?
Tunatarajia game nyingine tucheze na JKU, na hisi itakuwa Alhamisi inakuja kama hivi. Naamini JKU katika ligi B tuliwafunga. Kwa hiyo watakuwa na hasira na sisi, kwa nini timu B tuwafunge wao JKU. Kwa hiyo naamini tutafanya mazoezi kwa sana na tutajituma zaidi ili tuweze kukamilisha ligi zote kama tulivyokamilisha ligi B kwa mabingwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama ulivyopata kusikia mawili matatu kutoka kwao kuhusiana na mchezo huu wa leo, na bahati hii imeangukia kwa Millennium leo kuweza kuondoka na pointi kadhaa kwenye mchezo huu wa leo, na kwa upande wa Usolo wameweza kupoteza mechi hii. Mimi ni Hafidhat Ali, nyuma ya kamera nipo na Salum Rumi.